Shemeji. Shemeji.
Toka!
Dea, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Tena hiyo kazi ukiifanya vizuri, kitu chochote ambacho utaniomba nitakupa. Chukua hizi pesa. Unaona ni ngapi?
100,000.
Haya. Unaona ule mchungaji Masumbi? Nataka umjaribu. Chukua hizi pesa. Chukua hizi pesa. Chukua hizi pesa.
Mchungaji gani huyu? Mitego mingi sana lakini haikamati. Mchungaji gani huyu?
Wewe niache, niache nitoke.
Wanamzunguka pande zote
Uko unafanya nini?
Utoke uende wapi? Sikiliza nikwambie. Mamlaka yote yako mkononi mwangu. Kwa hiyo unafanya navyotaka. Okay?
We shetani wewe. We sikiliza mwanamke. Mimi siogopi. Mimi ni mchungaji, sio mchungaji wa Instagram, sio mchungaji wa TikTok. Unasikia? Roho Mtakatifu anamiminuka kama comment za TikTok. Mimi nakwambia hivi. Huyo mtu aliyekutuma mwambie hivi, subutu. Subutu. Siyo mara moja mimi napitia jaribio kama hizi. Hata katika maandiko Biblia inasema hivi, na Yesu ye mwenyewe alipitia majaribio kama haya. Shetani alimjaribu jangwani, tena alisimama imara, na mimi napaswa kusimama imara. Wewe unajifanya dada yake na shetani ili uje wewe unijaribu. He mwanamke, kwa sababu ya kitu hiki kidogo, pesa tu 100,000 ndo ulipewa. Mwambie yule aliyekupa zile 100,000 hii, 100,000 hii, subutu.
Wewe umejuaje?
Hey, yajue hayo. Mimi nimepakwa mafuta. Sikupakwa mafuta ya gari, sikupakwa mafuta ya kukaanga vitunguu, sikupakwa mafuta. Ni Roho Mtakatifu anayenijaa. Elia, he Mungu, kuja uniokoe. Mimi mwanamke, ujue mimi nilipakwa Roho Mtakatifu. Siyo mafuta ambayo niliyepakwa, ni mafuta ya kunipa nguvu na ushujaa na ujasiri mbele ya majaribio kama haya. Sio mafuta ya gari nilipakwa, sio mafuta ya vitunguu ya kukananga vitunguu ambayo niliyepakwa. Ni mimi mchungaji, mimi Masumbi najiamini. Wewe mwenye aliyekutuma ondoka, fungua mlango pale.
Oh, vizuri sana kwa kuwa umefahamu. Hata kama endapo nilipewa hela, mimi mwenyewe nakutaka.
Unafanyaje?
Nakutaka.
Mimi? Mimi Masumbi?
Ndio.
Shemeji yako?
Ndio.
Wewe shetani. Wewe shetani mkubwa wewe.
Tena mzuri sana.
Hi, we mwanamke, hiyo roho chafu umeitoa wapi? We kumbuka mimi ni mchungaji.
Hiyo hainihusu. Nachotaka ni kutimiza mahitaji yangu. Hivi unawezaje ingia chumbani kwangu alafu ukatoka hivi? Nyo! Changamka bana.
Wewe. Toka shetani. Fungua mlango kwanza. Fungua.
Oh. Unahitaji nifungue mlango?
Fungua mimi niondoke.
Karibu baba, nimefungua mlango. Karibu baba. Unanionaje? Umefurahia? Shemeji, njoo bana. Njoo.
Ni mchungaji gani huyu? Mitego mingi sana lakini haikamati. Mchungaji gani huyu? Wanamzunguka pande zote bado hasaliti. Mchungaji gani huyu? Wanangoja anguke lakini hasimami.
Mchungaji gani huyu? Anaona kila kitu kama taa za usiku.
Shemeji, mbona ogopa? Shemeji, umeona? Umeona?
Ah, nimeona shetani yuko anafanyisha kikao. Kumbe madaimoni yako vipi? Basi fungua mlango niondoke.
Shemeji, changamka bana.
Nakuomba, nakuomba. Nakuomba, nakuomba.
Shemeji, changamka bana. Dela, amena.
Mwenyezi Mungu, asante kwa kuniokoa Baba, asante.
Amena pastor.
Hebu naomba ufungue Dela.
Amena pastor.
Amani ya wapi we shenzi? Shetani,
Dela!
Pastor. Amena pastor.
Fungua haraka Dela!
Amena pastor.
Fungua.
Amena pastor. Amena pastor. Amena pastor. Amena pastor.
Mke wangu, karibu.
Amena.
Vipi?
Madam,
Hapana. Nini kinachoendelea hapo?
Alikuwa ananiombea dada.
Sema ukweli, sema ukweli,
Anakuombea?
Nilikuwa naombewa dada.
sema ukweli wewe. Mke wangu,
Anakuombea kwa staili hii?
sikiliza mke,
Hakuna cha kusikiliza hapa. Naomba mniambie ukweli, mlikuwa mnafanya nini?
najua mimi kunisikiliza vitakubeba muda, lakini kama Mungu atakunyoosha sawa.
Kama Mungu ataninyoosha. Wewe Dela, unajua kilichokuleta hapa?
Wewe sema ukweli.
Dada.
Naomba useme ukweli.
Hamna chochote dada.
Umejisahau kama umekuja kusoma?
Najua.
Mke wangu, subiri kidogo.
Mchungaji. Kwanza sijui niseme mchungaji, kwani wewe ni mbwa mwitu?
Wewe ni kwa sababu
Hapana, hapana, unajifananisha. Hii ndio maombi unayosema kila siku nikufuata kanisani.
neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Biblia, barua la kwanza la Petro sura la 5 mstari wa 8 hadi wa 9 hivyo. Ukipata muda uchukue Biblia usome. Kwa hiyo utajua ukweli na matatizo yote nayoyapitia.
Nimekwambia sitaki kusikiliza wewe. Nataka kuongea na Dela. Dela! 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 Dela!
Subiri kidogo, subiri kidogo. Najua huwezi kuniamini. Kingine nachokitaka, siwezi kukusukuma ili wewe unifuate. Siwezi kukuaminisha kila jambo lolote, hata vikwazo napaswa kuvipitia. Kauli ya haya utapata mengine, kwa sababu kuniamini mwanzo sio huyu. Tangu wewe tuishi na wewe, nilianza kufanya hii kazi ya uchungaji, hakuwahi kuniamini. Lakini wewe ujue ya kwamba tunaishi duniani ili tujaribiwe, tunapewa mamlaka fulani ili tujaribiwe,
Acha kujitetea tu hapo, unajitetea. Ha.
sio kujitetea. Ningependa wewe ukiwa unaenda na mimi kanisani, lakini bado misukosuko ipo.
Nitakuamini je kwa tabia kama hii? Kwanza maombi ya chumbani maombi gani?
Mimi nilikwambia ni maombi ya chumbani nilikuwa nayafanya.
Hapa nyumbani kuna kanisa. Yaani kanisa ndio limeshahama, umeweka hapa nyumbani. Dela.
Mungu atakuonyesha ukweli.
Nitakuchapa Dela.
Dada, naomba
Dela.
Sikiliza.
unisamehe.
Niache niende kuhubiri kwa sababu za hasira hauwezi kunisikia. Haya, nakupenda. Uendelea kunijaribu wewe.
We Dela.
Ah, salama dada.
Salama za kwako?
Mimi safi kabisa. Unakuja kumuona Mama Rehema?
Ndiyo, nimemkuta.
Ah, yupo ndani kabisa.
Haya,
Samahani kidogo.
bila samani.
Njoo tuongee kidogo. Haya, mimi kuna kitu nataka tuongee kama unanikabidhi muda kidogo.
Ah, hamna shida, niambie.
Haya. Unapenda kusoma neno la Mungu?
Shemu. Ndiyo, mara moja moja lakini.
Ah, okay. Haina shida. Tusome huyu mstari kidogo. Ni Methali sura ya 25. Methali sura ya 25. Samahani kidogo na kukawiza. 25. Panasema hivi, mstari wa 17. Soma.
Ingiza mguu wako nyumbani kwa jirani yako mara chache, ukizidisha uta sorry.
Nikusaidia, haina shida. Ingiza mguu wako nyumbani kwa jirani yako mara chache, sawa? Ukizidisha atakukinai na atakuchukia.
Kwa sababu gani unanisomea hiyo methali?
Huyu mstari na ukusomea kwa sababu hii ni mara kwanza kuja hapa wewe.
Hapana, nakuja mara kwa mara kwa sababu ni kwa ndugu yangu.
Ndugu yako ya damu.
Hata kama
Mimi nikwambie, nyinyi wanawake kama hamuna cha kufanya, kama hamuna cha nini, wewe unatoka kwako unakuja hapa mara kwa mara. Biblia imesemaje? Ni mara ngapi?
yaani uliamua
Mimi nakuuliza ni mara ngapi? Biblia imesema ni mara ngapi?
mara kwa mara,
Uje mara kwa mara. Yaani Biblia inasema hivi, uje mara chache, tusije tukukinai wewe, tusije tukuchukie, alafu nakuja unajibeba beba hapa.
yaani hayo maneno yote unazunguruka kusoma mabibilia ni kwa sababu mi nakuja mara kwa mara hapa.
Asikiliza dada, nikwambie, watu wengi waliathirika kwa nyumba za watu kwa sababu ya kujiletaleta, sawa? Kujiletaleta mara kwa mara.
Yaani mi najileta kwa ndugu yangu.
Wengine wanakosa namna ya kuambia msije mkanyage hapa, alafu wakatumia mbinu za kuwapa uchawi. Kwa hiyo mnajileta.
Ah,
Papa mchungaji, kulikoni?
Sio mtu wako
Dada karibu.
afadhali umekuja. Yaani umeikaa na bwana yako eh? Mnaniongelea mimi mimi nakuja mara kwa mara. Wewe si ni ndugu yangu lakini. Wewe si ni ndugu yangu.
Ndivyo navyojua.
anakuja hapa kufanya nini? Kuna kazi hapa? Mmekosa kitu cha kufanya?
Mume wangu.
Hata na mimi najibeba kanisani bila kunishindikiza.
Wewe si mtumishi wa Mungu?
Kama ni mtumishi wa Mungu, si Biblia inasema hivi. Hii wewe hauwaki kulisoma wewe. Soma.
Hapana.
Ingiza mguu wako nyumbani kwa jirani yako mara ngapi? Si mara chache. Cha pili, ukizidisha atakukinai na atakuchukia. Mnaniuzi.
Mume wangu, yaani unataka kusema mimi nitafika hatua ya kumupa sumu ndugu yangu huyu hapa? Wewe si shemeji yako.
Sikumaanisha hiyo, ni Biblia hiyo.
Wewe si shemeji yako lakini.
Shemeji wa nani? Mimi namjua.
Wa kwako.
Namjua. Wewe rafiki ya Adamu. Sina watu.
Yaani mimi kukuja hapa mimi nakuzonga nini?
Mnakuwa sasa.
Eh? Eshem. Mimi kukuja hapa nyumbani kwako nakuzonga nini?
Usiniite shemu wa kwako.
Eh, ndugu, enough. Yani nimechoka na haya mambo.
Hapana.
Yaani mimi sitorudia tena kwako. Huyo mguu wangu huyu sitorudia tena kwako.
Sikia, mimi sio mimi nilisema. Uliza Biblia.
Hapana, hapana, hapana mume wangu.
Hayo maneno unayofanya sio mazuri.
Uliza.
Hiyo tabia haikufai kuwa mchungaji. Hakuna mchungaji anayekuwa anakataa wageni. Biblia yenyewe inasema hivi, nyumba iliyobarikiwa lazima ipokee wageni. Hey! Kwani unaenda kuhubiri nini kanisani? Au waumini wako unahubiria nini? Ndio kwa maana sipendi hata kufuata kanisani.
Sasa hayo maandiko wewe ni wewe uliandika?
Sijaandika, lakini na Biblia tena inasema nyumba iliyobarikiwa lazima ipokee wageni. Simekwambia. Ni mimi ndo nimeandika hiyo.
Iwapokee mara ngapi?
Sinawapokea tu wakija.
Inawapokea mara ngapi? Sema Biblia imesema mara chache.
Ndugu yangu, acha mimi niondoke.
Nyie mnakuja mara mara kwa mara.
Acha mimi niondoke.
Sawa, tutaona.
Kukomesha.
Nyie mko mnafanya nini? Wana, mko mnafanya nini?
Acha nimuone.
Mko mnafanya nini?
Acha nimuone.
Wana, mabinti, mko mnafanya nini? Wana,
Wetin be this?
Subiri, subiri kidogo.
Wewe nakukomesha.
Wewe, sikiliza.
Hauna adabu kweli wewe.
Nakukomesha koma
Unanikomesha mimi,
Tulia.
mwana wa watu.
unanikomesha kama nani?
Nakukomesha.
Unanikomesha kama nani?
Koma nakukomesha rengine sikusogezaje.
Wewe. Mungu wako.
Tulia, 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 tulia.
Wewe nani wewe? Wewe nani wa kunituliza?
Aya, aya,
Acha
Mwache
sikiliza basi.
nikukomeshe.
Sikiliza basi.
malaya mkubwa.
Hold on. Mnipe heshima yangu basi.
Vitu wewe. We baba we, koma, koma, hauyajui.
Na siwezi kujua la kwenu, lakini mimi mnisikie kama mtu mkubwa, sawa? Mnisikie, sawa?
Unakaona kwako kaangalie sasa.
Najua. Aya, tulia kidogo. Basi, hebu mmewahi kusoma maandiko ya Biblia?
Blood of Jesus. Wetin be this? Wetin be this?
Mlisoma maandiko ya Biblia basi mjue namna hivi vitu vya kupigana sio vizuri.
Haya tuhusu bwana.
Hayawahusu.
Ya huyo huyo.
Sikiliza basi, dada, nyanyuka kidogo. Simameni hapa. Simameni hapa. Sawa, mimi ni Pastor Masumbi ILDEPHONSE. Sawa.
Are you playing?
Ikiwezekana, yani kama itakuwa rahisi kwenu, mnaweza mkani, yani tukafahamiana, kidogo, sawa? Na kwako
Aish.
Aisha, aya, wewe
Hebu ongea tunakusikiliza.
haina shida, sawa? Najua unasikitika yani basi tusome maandiko kidogo, sawa? Mliwahi kusoma hii maandiko ya kitabu cha Mathayo, ni Injili, sawa? Hii kitabu cha Mathayo kinasema hivi, sura ya 5 mstari wa, unajua soma, sogea kidogo, utaenda mbinguni na miguu, sawa? Basi hatutaenda na ndege, sawa?
Haya, acha tusome.
Haya, ni malaika tu atatusaidia. Haya, kwa hiyo ni sura ya 5 mstari wa 30 na ngapi? Na 9. Unasoma hapa?
Lakini mimi nawaambia msishindani na mtu.
Aya, acha basi nikusomee mimi, sawa? Lakini mimi nawaambia, sawa, musishindane na mtu mwovu. Nani mwovu kati yenu? Nani? Huyu.
Nasikia?
Sio mimi, sio mimi kuvisema, sio mimi kuvisema.
Nani mwovu?
Basi tuendelee kidogo, sawa? Ehe, msishindane na nani? Na mtu mwovu. Kwa hiyo nasema hivi, lakini kama mtu akikupiga kwenye shavu la kuume, tafanyaje sasa? Biblia inasemaje? Tafanyaje?
Unamuongeza.
Sio hivyo, sio maandiko. Sikiliza. Inasema hivi, soma hapa hapa. Naliona? Mugeuzie na la pili pia.
Nipisha nimuoneshe. Si unasema mtu ukimpiga lazima umuongeze. Acha sasa nipiga. Ngoja nimpige na mimi.
Maandiko hasemi hivyo. Sitaki Sikiliza, kuwa na masikio ya kiroho.
Sasa wewe unatusomea hivyo hivyo.
Msiwe na masikio ya mbumbumbu. Sawa? Muwe na masikio ya nini? Ya kiroho. Sasa kwa masikio ya kiroho sasa, mnifuate mimi. Sawa? Unasikia? Unanisikia?
Ambia mbumbumbu.
Baba maliza kusema mimi jende.
Sikiliza dada.
Shanipotezea muda.
Tusome mstari mwingine ili tuelewe basi kwa undani.
Hii maandiko sawa, tuisikie sawa.
I don't want peace. I want problems always.
Haleluya. Unaona, katika Biblia kuna maandiko wanaweza akayasema. Amen, sema amen basi.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sawa, kuna maandiko wanaweza wakayasema, lakini kwa sababu hauna macho ya kiroho, hauna masikio ya kiroho, hauna nini ya kiroho, kwa hiyo wewe ukapoteza nini? Maarifa. Sawa, yaani maarifa ya hiyo maandiko hauijui kwa undani. Mimi nataka tusome basi barua la nini la, sio barua, ni waraka wa nini? Wa Warumi. Warumi, unaona Warumi, mnaona haya, hii waraka wa Warumi inasema hii maandiko ni sura ya 10 na ngapi? 12 mstari wa 17. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Tusome hivi sasa. Warumi sura ya ngapi?
18.
Sura ya ngapi?
18.
Sio hivyo, sura ya 12.
Aha.
Ehe, mstari wa ngapi?
Wa 18.
Wa 17. Warumi wa 10 na ngapi?
17.
17.
Sura ya ngapi?
Ya 12.
Asante. Yesu akupe gari. Yesu akupe Bwana.
Asim. Anipe amen.
Yesu akupe gari.
Asim.
Wakupe
Hapana bwana wangu.
Sikiliza. Msimulipe 10 na ngapi?
12.
Soma hapa. 10 na ngapi? Msimulipe mtu yeyote uovu kwa uovu.
Uovu.
Uovu kwa nini?
Kwa uovu.
Nani alikuwa muovu?
Huyu
Mbona ulimulipa uovu kwa uovu?
Ananibebea mume wangu.
Sikiliza, sikiliza.
na uko na mume wa kubeba.
Neno la Mungu linasema hivi. Watu wangu, mbona hivyo? Watu wangu, sababu gani mnafanya hayo mambo? Sikiliza basi. Jitahidini ili mutende yaliyo mema machoni pa watu wa nini? Wote. Kwa macho ya watu wangapi?
Wote.
Wote. Sasa mimi si mtu.
For what?
Mko mnapigania mbele yangu. Mimi si mtu. Mjue mkiona mimi nathibitisha uwepo wa nini? Wa Mungu.
Mungu nisamehe. Mungu nisamehe.
Ombana msamaha.
Mungu nisamehe.
Ombana msamaha. Ombana msamaha. Ombana msamaha katika jina la Yesu.
Mungu nisamehe.
Ombana msamaha.
Mchungaji niombee.
Nikuombee.
Nitarudia
Mimi sitakuombea bila sadaka. Lazima wewe ulete sadaka, kwa hiyo takuombea.
kwa mchungaji wewe, mchungaji fake. Vinaandikiwa wapi katika Bible kama kukuombea mtu mpaka sadaka?
Unasikia? Mwovu.
Kila kitu cha ulichoniambia vimekuwa vinaandikiwa hapa, nionyeshe.
Aya, maana mimi wewe unataka kubisha.
Muongo weye, mpaka sadaka la.
Unataka kubisha. Aya, basi endelea kupigana, wakupiga, wakuvunje.
Muone.
This man.
Wetin be this?
Pata mapesa, raha hii, raha duniani.
Naona jipa mwenyewe.
Ukimpata anayekupa raha usiachiku.
Marezo,
Ndio mchungaji.
haya ni macho yangu. Mbona sielewi?
Baby, bakia fasi mwa nini?
Marezo, niambie.
Eh? Kwani wewe mzee wewe ni nani?
Ni wewe? Wewe unaniuliza mimi ni nani? Na jinsi ninavyovaa, hauone kitu mimi ambacho mimi nilicho.
Basi kuona jinsi unavaa basi bibi inaniona. Baby, bakia fasi moya.
Sikiliza, sikiliza kidogo. Marezo, nikuulize ndugu yangu. Ameanzaje haya?
Samahani mchungaji.
Tangu lini unakuja kuoshewa kwenye beseni wewe?
We mzee, kuwa na adabu. Hii ni siri yetu.
Ni siri yenu?
Hiyo havikuhusu.
Sikiliza. Ona mama, nikuulize kitu kidogo. Sawa? Huyu namjua. Wewe si mwimbaji wewe?
Wetin be this?
Mbona tulikuwa tunakukosa?
Sikiliza mzee, kila mtu na maisha yake.
Najua dada, acheni tu. Basi sikiliza. Hivi unakumbuka maandiko wewe?
Samahani pasta.
Mimi nakuuliza, hivi unakumbuka maandiko?
Yaani tangia nimeanza kumwangia imani
Mimi hata
Sikiliza kidogo.
nimeshasahau.
siwaelewi.
Dada, samahani kidogo, najua wewe hauwezi kunielewa vizuri, sawa, lakini kuna kitu nachotaka uniruhusu mimi tukisome, sawa? Mimi ni mchungaji mimi.
Haya.
Basi tulia, hamna shida. Wewe kuwa na starehe zako, haya, haina shida, lakini tusome hili. Hii andiko naikumbuka mara zote. Kitabu cha Mithali sura ya 5. Sura ya ngapi? Sura ya 5. Si unajua kusoma wewe?
Ndio.
Soma hapa. Mstari wa 3 hadi mstari wa ngapi? Wa 5.
Watano
Soma.
inasema pasta, kwa maana midomo ya mwanamke kahaba.
Eti kahaba we mzee.
Sikiliza kidogo.
Mi ni kahaba we mzee, kwa na adabu.
Sikiliza, hili ni neno la Mungu ambapo linazungumza, sio mimi na nena.
Mimi
Sawa? Basi asome wewe basi, kama una kitu cha kuuliza utaniuliza, haina shida.
Ndio.
Mimi nafanya kazi yangu.
Takuuliza vitu gani? We mzee una adabu we. Na ushikie adabu yako.
Basi samahani kidogo, amalize kusoma. Sawa? Nakuomba please.
Naendeleza kusoma mchungaji.
Soma.
Mwanamke kahaba hudondoza asali na maneno ya kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Aya. Aya. Ndiyo. Endeleza.
Mstari wa 4, lakini mwisho wake ni mchungu kama nyongo,
Ndiyo.
mkali kama upanga ukatao
Ukatao. Ukatao kuwili.
ukatao kuliwi.
Yaani maana yake ni pande hizi mbili. Sawa? Kuwili. Unakata yani ukatao kuwili. Hapa kushoto, hapa kulia.
Kulia. Mstari wa 5 panasema mchungaji, miguu yake hushuka kuelekea kwenye kifo.
Ndiyo. Hatua zake.
Hatua zake kuelekea moja kwa moja kaburini.
Kaburini. Haya.
Kwani we mzee mlikuja hapa kunichamba?
Sikiliza mama. Huyu ni umini wa kanisa letu.
Mlikuja hapa kunichamba?
Ni moja wa waumini wa kanisa letu.
Mimi nauliza.
Sawa? Mfuasi wa Yesu Kristo lazima awe sasa nafuata kanuni kabisa. Tulikuwa tunampoteza. Ni muimbaji bora. Wewe ulikuwa unaimba mpaka waserafi, wakerubi wakashuka kanisani kabisa.
Kwa hiyo alipotelea wapi?
Anapotelea wapi na mkuta wapi?
Kwani hapa ni kuzimuni?
Sikusema hivyo.
Sasa
Mchungaji, neno la Mungu linavyosema kabisa linaeleweka. Na ndio,
Hivi maelezo ni kuomba. Unampenda Bwana Yesu Kristo wewe?
tunaeleweka.
nampenda sana. Yaani naona kweli Ibilisi alikuwa ameshanipeleka kabisa. Yaani mimi mwenyewe
Nani ibilisi?
Sikiliza.
We mzee ulikuja kuniharibishia maneno, ulikuja kuniharibishia mambo yangu.
Mimi sikuharibishie mambo yako. Lakini kama na wewe unaguswa, mpokee Bwana Yesu.
ndio.
Mpokee.
Ndio. Unaweza ukampokea tukaendelea kuoshana, tumeshapokea Bwana Yesu.
Ufanye nini? Kuoshana.
Hapana.
Hivi Marezo, wewe una akili timamu kweli?
Akili kweli mimi sina, najua.
Kwani uko chizi?
Sikiliza. Umri wa kwako na umri wa huyu, sawa? Havilingani.
Ndio nimedanganywa.
Kwa hiyo
Sawa? Mimi sitaki kuingilia mambo yenu.
Ndio.
Ingekuwa mnapendana ukweli kweli kabisa na Roho Mtakatifu akawa nanyi, sawa? Hamwezi kufanya mambo kama haya nje,
mimi sitaki kusikia mambo yenu.
sawa?
Mkatoke mkaenda.
Achana mama, mimi nakwambia, samahani kukuita mama, sijui watoto wako, sijui wala nini, sawa? Wewe, mimi nikuulize kitu. Unataka kifo?
Hapana, mimi nimedanganywa hapa.
Unataka kupotea?
Nani? Hapana.
Biblia inasema ukweli,
Kweli kabisa.
ni neno la Mungu.
Nilisema ndio.
Yaani una imani kabisa, unaliamini.
Ndio. Naliamini kabisa mchungaji.
Hivi mama, nikuulize, haya maneno nayoyasoma mimi, sawa, anatoka kinywani mwangu wala nayasoma hapa katika Biblia, si maandiko ya Mungu?
Hivyo haviningii kichwani.
Vinaeleweka, haviwezi kukuingia kichwani. Lakini Kama Roho Mtakatifu atakugusa na wewe umupokee Bwana Yesu, itakuwa sawa.
Ndiyo, ndiyo,
Na wewe nikwambie, kama hautaki mwisho wako uwe mubaya, sawa, usishangilie ardhi. Ardhi na mambo yake, ulimwengu na mambo yao. Kwa hiyo lazima wewe rudia kanisani.
Ndiyo. Pasta, nani mchungaji, mimi acha Mungu nilikuwa nimedanganywa. Kama vile uliona mwili mdogo.
Wewe nakuja kukutafuta nyumbani kwako nikakukosa, kumbe uko mastarehe ya kimwili hapa.
Mimi ndio nilikudanganya.
Ibilisi.
Sawa.
Yes, mnajifanya barokole. Mnajifanya watu wa Mungu sana. Na ungeniambia kama uko mrokole ningejua vya kufanya.
Hapana, wewe achana naye. Rega, huyu tu ni kusumbuana tu. Wewe tuendelee.
Juu mimi najua mambo yangu kisi nayapangaye, kisi nayafanyaga, ungeniambia mapema.
Haya,
Singekufuatilia mimi.
sikiliza.
Unasikia?
Sikiliza mahaba, wewe mahaba. Bana. Sasa maandiko mahaba.